Liyatazakku bihi min danasi almukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati almuttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi almakin wa ashkuruhu ala fadlihi almustabin wa uthni alayhi alkhayra kullahu fi kulli waqtin wa hin. Wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiyaihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo kwa mnasaba wa Ramadhan tukasema tunaendelea na masaili ya kifiqh. Tunaendelea leo Alhamisi, tunaendelea na masala ya kifiqhi. Mwenyezi Mungu akituwafikia, wiki ijayo tutakuwa na siku tatu za masala ya kifiqhi na ile moja ya elimu ya nyakati katika kujikumbusha zaidi, kwa sababu katika moja ya nyakati tutapata kusoma na kujua ni kwamba huu mwezi wetu wa Ramadhani sio mwezi labda wa kulala. Kuna watu wamejalia ni mwezi wa kulala tu, na wengine ndio wamekuwa katika ghafla. Hapana, wengine wamekuwa ni mwezi wa kufanya mambo ya lahu, kupoteza poteza muda kwenye michezo ambayo sio. Huu ni mwezi ambao tunatakiwa tujipinde, tuzidishe ibada kwa kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo tunasomea masala ya kifiqhi kama ilivyokuwa kawaida. Masala jana tulikuwa tumezungumza masala ya ikhtilafu al-matali' na masala ambayo yanazungumzwa kwa muda mrefu sana na kwa wingi. Tukaona kwamba kuna rai mbili katika kuingia mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah safari hii tumefikiana nchi nyingi sana, tupo sote katika mfungo mosi wa Ramadhani siku yetu hii ya leo, ambayo kuna wenzetu wameingia ndani ya Ramadhani bistikmali Shaaban, kuna wengine wameingia Ramadhani biru'yatil hilal, na hizo tulisema ndio njia mbili za mtu kuingia ndani ya Ramadhani. Lakini kukawa kuna hoja kwamba mbona mara nyingine tunasikia wenzetu ukiona huko Saudia watu wanakuwa wanafunga kwa mwezi wa kuona kule na huko pia wanafunga. Tukabainisha kwa ufupi kabisa kabla hujaenda kwenye mambo yetu ya leo kwamba kuna riwaya mbili zimepokewa ambayo sasa zinatuweka wazi sisi kwa hizo ijtihadi za wanachuoni walivyozifahamu. Kuna riwaya ambayo iliyosoma kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwamba fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Riwaya hii imekuja mutlaq alal itlaq. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba utapokuwa umeona mwezi wajaba al-iktifau bi ru'yati jamaa au al-fard min udul muslimina falzamu jami'uhum, kwamba kwa wao wanaona kwamba ikiwa watauona ule mwezi watu kikundi wengi, watu wa nchi fulani au nyingine, mtu mmoja au wengi, wote wale wanafaa kufunga, inawalazimu wote kufunga. Kwa sababu gani? Hadithi imekuja katika itlaq, haijakuja kukaidi kitu chochote. Hiyo tukasema ni kauli ya kwanza. Kwa hiyo umeenda Masudia umefunga, wamekuja huku, mushkila wake hakuna, kama nitakavyomalizia maelezo. Riwaya ya pili tukasema ya Kurayb kwamba Abdullah ibn Abbas alikataa kufungua kwa mwezi wapi wa Sham. Kutokana na nini? Akaambiwa hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na riwaya hizi mbili, pote la pili lilosema kwamba kufunga kila mji ambayo umekuwa una umbali wa distance ufunge kutokana na muono wake wa mwezi, kutokana na riwaya nani ya Kurayb, kwamba akaambiwa kwamba mimi nimeuona mwezi na pia Muawiya akauona akafunga. Alam tathub bi ru'yati Muawiya, akasema la, hakadha amarana Wasallam. Abdullah bin Abbas akasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutafunga sisi tutimize 30. Hivi ndiyo ilivyokuwa. Sasa maulama wamegawanyika katika kutoa mafumu, wakasema wengine utakapoona mwezi popote pale watu wote wafunge kwa ile sumu ru'yati wa ru'yati, na wengine wakasema kwamba hapana, kwa riwaya hii ya Kurayb kwamba ukiona mwezi kwa wale watu ambao wanakaribiana karibiana watafunga wote kwa pamoja, wale ambao walikuwa mbali hawezi wakafunga. Kwa mfano wakatoa mfano wa Hijazi na wapi na Iraq, mfano wa Hijazi na Iraqi wa Khurasani huko ni sehemu zimepishana mbali kidogo kwa juhudi za wanachuoni, na takriban kutoka Saudi Arabia mpaka Iraq distance yake ni almost ni kilo 850, na hiyo ni kwa sababu ya mipaka. Kama utakuwa unaanza ndani ya mji ni zaidi ya hapo. Kwa mfano ukichukua kwa spidi ya ndege takriban kutoka Dammam mpaka ukaingia Iraq ni takriban masaa 5, masaa 6 kasoro namna hiyo. Kwa hiyo kuna ule umbali. Kwa hiyo mwalimu akasema umbali kama huu haihitajiki kutegemeana ruya moja, kila mmoja awe na ruya yake. Hiyo ndio kauli. Na kauli nyingine kwamba ukishaona tu sehemu nyingine watu wote wanaweza kufunga. Ndio wale sasa wa Saudia wakiwa wenzetu wameona kule wanafunga. Masala yanabakia sehemu mbili tu, al-ibada ma fi dhanni al-abd wal muamala fi nafsi al-amr. Hizi ni kanuni za kifiqh, kwamba mambo ya ibada kuabudu, hizi ibada za mtu binafsi ni ile dhana yake inampelekea vipi, na mambo ya miamala hii kudili na vitu inategemea ile jambo liko vipi ndio litahukumiwa sahihi au sahihi. Kwa hapa kutabaki vitu viwili katika hukumu ambayo au kaida ambayo aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni ipi? Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Fanya lile ambalo Mtume sallallahu anatupa kaida nzuri kwamba fanya lile ambalo nafsi yako inatulia. Wewe ukiona kwamba unataka kufunga kwa mwezi wa Saudia, mimi napenda sana kwa kufanya amanatul ilmia, sina taasubi, lakini mimi siwezi kufunga na Saudia, nitafunga hapa, lakini sina taasubi katika ilmu, nabainisha. Ukiwa unataka kufunga kwa mwezi wa Saudia ufuatishe huko ufunge hapa, anta ala sawabu. Kwa nini? Kwa sababu ya riwaya sumu liruyati wa aftiru ruyati mutlaq. Hizo ni ijtihadi za ulama, hapo wamepishana pia. Ukiwa sasa mimi nataka lazima katika mji wangu ndio nione mwezi, pia unayo haki kwa hadithi ya Kurayb kwamba Abdullah bin Abbas alikataa mwezi wapi wa Sham, akasema hakadha amara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utazame nafsi yako, da ma yaribuka, uache ile ambalo linakutiatia shaka, ila ma la yaribuka, uende kufanya jambo ambalo halikupi shaka. Haina haja kugombana, kutolena macho, kukatana. Wa akhiran nahnu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni mambo madogo madogo Ibilisi anateka advantage ya kutugawanya, ya kuona kwamba na wengine itikadi yao eti umoja tulikuwa tumefunga sote, kama leo sasa sisi tumeshakuwa umoja bwana. Esha, yaani hizi ni fikra dani, yaani fikra duni kwamba umoja unapatikana kwa tumefunga pamoja. La, umoja unapatikana kwa zile ambao usulu dini, kwamba sisi tuko pamoja katika mambo ya msingi. Sisi tunakwenda kwenye secondary issues wakati primary issues tunaziacha. Kuna mambo mengi ya Kiislamu mazito yanataka kuendewa, kufanyiwa juhudi. Sisi tuko katika mwezi, sikaona Saudia tafunga, ukila wewe huna saumu, uko wewe vipi? Hizi ni jitihadi ulama. Maulama wamejitahidi, hakuna nasi qat'i kwamba inasema kwamba lazima mwezi huu ukionekana sehemu tu watu wote dunia tufunge. Hakuna nasi qat'i, wala hakuna nasi qat'i kwamba kila mmoja afunge na mwezi wake. Hizi maulama kutokana na hadithi wakajitahidi kutokana hivi na hivi. Sasa zile dalili zinazokuja na maumbile ya kidunia yalivyo, ndio inaweza ikasupport baadhi ya fikra, ikasupport baadhi ya ijtihadi na ikaacha baadhi ya ijtihadi, kwa sababu kuna sehemu nyingine distance zake ni tofauti, ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watu ni wamoja kwa kuangalia mambo yale ya muhimu katika mambo ya usuli katika dini yetu, na sio hizi issue ndogo ndogo. Hapo ndio ilikuwa maudhui yetu ya jana, na jana kulikuwa kuja rekodi kidogo ilipata tabu, nikawa nirudia walau kwa samari kidogo, kwa sababu kuna hizi zinatoka kwenye YouTube, kuna watu wanafuatilisha, isije kama tunazungumza kitu ambacho hakijafahamika.